Watu wangu, hebu kujeni hapa. Sasa mbona huyu mzungu alikuwa anapea hawa watu wetu nini maji? Imagine wakifika kwa hiyo nyumba tu hivyo wanapewa maji, kwa nini? Ama hiyo maji ndio alikuwa anaweka hizo vitu zake? Ai, mimi hii kitu inanichanganya kabisa juu why? Ama hiyo ilikuwa pepo. Huyo ni mtu wa kawaida ama alikuwa pepo, watu wangu? Na kwani yeye ajijali? Why was he not using ati protective? Kwa nini aliona tu Kenya? Na mbona hakuwa anaogopa? Like mbona hakuwa anaogopa ati maybe anaweza patana na msichana wenye wanajuana? Ai, mimi hii kitu imeniconfuse kabisa guys. Na Wakenya wenye wanakuja kwa social media, kama watakuja kusema ukweli ni sawa, lakini wasikuje na stori za jaba. Kama huyo mwingine alikuwa anasema ati yeye he doesn't do ati Kenya, he doesn't, sorry, she doesn't date Kenyan men. Alafu nikajiuliza kama she doesn't date Kenyan men, babake for once ni Mkenya. Na mtu aongeangi hivyo by the way, juu ujui mwenye atakuzika ni nani. Msikuwe mnaongea kwa kiburi huku social media because social media does not forget. Unashikwa na kashida hivi unarudia wale wa Kenya. And again, nimeona Choice Gatwiri mwenye alifanyishwa interview akisema ati yeye ana datingi since akuwe sijui wapi amekuwa akidate hawa wa Russia. Mbona hajawahi olewa? Yani jumping from one Russia to another. Imagine guys, wacheni niwaambie ukweli. Unaona huko Russia as we speak right now, Russia wana fight na Ukraine. Kuna vita kali sana huko. Niliona Choice Gatwiri akisema anataka apelekwe Vietnam ama huko Russia, akiambia huyo Mrussia hivyo. Sometimes it is good to do some investigation before hata uende mahali. Wakenya wetu saa hii wamerushwa huko, mumeona news. Kama hujaona news, watch news ya saa 1 na ya saa 3 leo. Nimeona vile Wakenya huko almost 69 Kenyans wako hospitalized. 102 wanateseka. Kuna watatu wenye wamekuwa arrested huko tu Russia. Kuna wengine mili zimejaa kwa maforest, kwa msitu, mili za Wakenya. We, sasa hata nilikuwa najiuliza ni Warussia wangapi wenye wako hapa Kenya? Na is it possible huyo Mrussia anaweza patikana wapi? At least aseme what was he after? Ni ukimwi? Ni pepo? Ama ni virusi alikuwa tu anatry kusambaza? Ndio na sisi tuone vile tutajikinga. Ndio tuone vile Wakenya wetu wenye walihusika vile watasaidika. Huyu mzungu manzi, yani alikuwa na ilikuwa lazima ajirekodi kamkono kamoja, ama alikuwa ameambiwa na hao watu waende na evidence, ama huyu mtu alikuwa amepewa mapesa mingi akaambiwa enda ufanye hivi Kenya, enda ufanye hivi Ghana, enda ufanye hivi Nigeria na ukuje na evidence. Hai, unataka kuniambia huyu ni mtu tu aliamuka hivi akaona akuje Kenya afanye hizi vituko zote? Hai, how possible is this? Unajua mi nashindwa kabisa kuelewa. Imagine, sijui kama wewe unaweza hey. Wakenya, lakini saa zingine sio vizuri, sio vizuri kabisa. Na huyu mtu hakuwa anabagua, alikuwa anachukua tu randomly. Ama huyu mtu akikuongelesha hivi, kuna kitu alikuwa ameweka kwa ulimi, ilikuwa inafanya uingie box yake. Hata nimeona Kaleche anakuja kujitetea ati walifanya ku exchange number, sijui akamtumia location, lakini hakwenda, lakini alienda. Watu si wajinga bana. Watu wengine hapa waliona huyo mzungu wakafikiria wameangukia jackpot.
Unajua saa zingine ni vizuri kuongea ukweli ndio uonekane vile utasaidika. As long as uko kwa hiyo video, wacha kudanganya Wakenya ati unajua alichukua ako ka video kenye tulikuwa tuna exchange number na akinitumia location, sasa ndio akakapost. Hapana. Huyo mzungu anasema bado ata release video. Anaendelea na kurelease audio. Ah, sorry, images za Wakenya wenye alikuwa na wao kwa street, kwa Airbnb hiyo yake. Ndio sasa aanze kuachilia hizo mavideo zenu chafu chafu. So ukikuja kwa media, try to be specific and straight to the point. Stop beating around the bushes, ndio tuone vile tutawasaidia. We? Lakini huyo mzungu kwa nini alikuwa anakula nyama kwa nyama? Ai, manzijo, we? Yaani huyo mzungu mimi mpaka saa hii guys nasikia ni kama mimi hata nilikuwa huko. Hiyo kitu inanisumbua kabisa. Na si eti nimeona rafiki yangu ama sister yangu ama my relative. Ah ah. Ni vile Wakenya wanaendelea na kujitoa uhai wenye walikuwa kwa hizi ma video. Of which mimi nasema watu wasijitoe uhai. Hiyo ni kitu kidogo sana. Lakini lazima tukuje na conclusion. Lazima tukamapu, tukae chini sisi kama Wakenya, tujue huyu mzungu alikuwa after nini. Was it a hidden agenda? Was he on a hidden mission? Eh? Ni virusi alikuwa anasambaza, ni majams, ni whatever. Alikuwa ametumwa na nani? Ni yeye ama kuna mtu alikuwa amemlipa amtume? Vitu kama hizo. Juu saa hii, mi naona ni kama ni dakika za mwisho mwisho manzi. Jue, he, hapa hata ama mnasema hapa kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. We, anyway guys, wenye walihusika wote, we are praying for you. Take it easy. We as Catholics, we have already started the Lent season. We will keep you in prayers. Don't worry. As we pray for you, pray also for yourself. And guys, thank you so much for watching this. I'll still keep you updated. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. So guys, bye bye and good night.